Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe jisajili bure moja kwa moja na kuweza kuendelea kupata taarifa zetu hizi za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Hebana kubwa na la zaidi, wakati dirisha dogo la usajili likifungwa hii leo ama linatarajiwa kufungwa baadaye hii leo majira ya saa 5:59 usiku wa hii leo, ni kwamba tayari wananchi Young Africans wanatarajia kwenda kutambulisha chuma kipya, na huyu ni mshambuliaji ama ni mashine ya mabao ambaye anakwenda kutambulishwa kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans Ali Kamwe akizungumza na akisema hii leo wananchi watakwenda kufurahi kwa sababu wanakwenda kushusha mashine. Kama yule mtu ambaye alifungwa 5 alipata kichaa. Sasa mashine ambayo inakuja ambayo ndi mashine ya ufungaji, basi watu huenda wakateseka kweli kweli na mabao, tukashuhudia mengi zaidi kwa upande wa Young Africans. Utafahamu kabisa mapema hii leo wananchi Young Africans wametangaza kuachana na Jesus Moloko ambaye pia alikuwa ni winga wao na alifanya mazuri zaidi hususan katika msimu ambao ulimalizika chini ya kocha Profesa Nabi Nasreddin akiwa na msimu mzuri na kuifanyia Young Africans makubwa zaidi. Kwa Young Africans wakitangaza kuweza kufikia naye makubaliano ya kuvunja mkataba mapema hii leo. Na hatimaye uongozi wa klabu ya Yanga umeachana na winga wake Jesus Moloko kwa makubaliano ya pande zote mbili. Moloko ameachwa wakati wa dirisha dogo la usajili likisalia saa chache kabla ya kufungwa majira ya 5:59 usiku wa leo, ambapo winga huyo alisajiliwa na Young Africans akitokea AS Vita Club ya DR Congo Agosti 23 mwaka 2021 kabla ya kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja msimu uliopita. Kuondoka kwa Jesus Ducapel Moloko kwenye kikosi cha Young Africans kunatoa nafasi kwa winga Mghana na mchezaji wa zamani wa Simba Augustine Okrah ambaye aliweza kusajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Bechem United ya huko Ghana. Kwa hivyo Moloko atakumbukwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa kukiwezesha kikosi hicho kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu bara mara mbili mfululizo, kufika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, hatua ambayo haijawahi kufikiwa katika historia ya klabu hiyo kongwe nchini katika michuano ya CAF. Kwa hivyo pia Moloko yeye mwenyewe ana siku nzuri akiwa kwa wananchi, akikumbuka vile ambavyo aliweza kufunga mabao katika michuano mbalimbali ya kimataifa ambayo Young Africans walikuwa wakishiriki hususan katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukasema ni end of an era, ama tusemeje ni mwisho wa zama za Wakongo zikienda kufifia ndani ya kikosi cha Young Africans. Imekuwa ni moja ya timu ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ikisajili wachezaji raia wa Kongo ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa na umaarufu mkubwa wa kuweza kusajili. Nakumbuka hata kuna kipindi wakaambiwa kwamba wanataka kufungua bendi kutokana na kuwa na raia wengi wa Kikongo katika kikosi hicho. Sasa safari hii inaonekana kama suala hilo ama tamaduni hiyo inakwenda kufifia baada ya kwa sasa kumalizika kwa ile spirit ama kwa ile kasi ambayo ilikuwemo ama ile ngome ambayo ilijengwa na Wakongo ndani ya kikosi cha Young Africans, wakianza kuondoka mmoja mmoja. Utafahamu Young Africans ilikuwa na Wakongo kama Heritier Ebeneza Makambo, kulikuwa kuna mtu kama Chico Ushindi wa Kubanza, kulikuwa kuna Fiston Kalala Mayele, kulikuwa kuna Juma Shabani Zoda ya Pemba, lakini kulikuwa kuna Yannick Litombo Bangala sambamba na mchezaji wa mwisho ambaye alikuwa amesalia katika kikosi ni Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo katika hii picha ambayo unaiona ikicheza hapa katika skrini yako ni vile ambavyo kulikuwa kuna ufalme fulani hivi umejengwa kutoka katika taifa la DR Congo ndani ya kikosi cha Young Africans, wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Tulianza kumsahau Heritier Ebeneza Makambo ambaye aliondoka mapema kabisa kwenye kikosi cha wananchi, na wananchi wakaweza kufanya pia sajili kwa ajili ya kuendelea ku replace katika nafasi hiyo na kuboresha zaidi. Lakini alikuja Chico wa Kubanza Ushindi, naye pia akacheza kwa kiasi chake, akionyesha kile alichonacho na baadaye akaweza kusanzuka juu kwa juu. Lakini tulimuona pia Yannick Litombo Bangala alikuja na msimu mzuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Ndani ya msimu mmoja tu akatoa MVP ama tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi, lakini mwisho wa siku akatimkia kunako klabu ya Azam. Tuliona pia Juma Shaban Soda ya Pemba akiwa pia na msimu mzuri Kikosi cha Young Africans akitumika katika mara zote akimpa kazi Kibwana Shomari, lakini mwisho wa siku naye pia akaweza kutimka katika kikosi hicho. Fiston Kalala Mayele ni moja ya jina ambalo ukilitaja basi wananchi hawawezi kusahau makubwa ambayo star huyu ameweza kufanya ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini hatimaye naye wakati wake uliweza kuisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo wakati wa hii ngome ya wakongwe ama Wakongo ni kama imekwenda kumalizika baada ya Jose Ducapel Moloko kupewa mkono wa kwaheri, ambaye pia utakumbuka kipindi hicho pia akicheza na kina Tuisila Kisinda, naye pia alishapewa mkono wa kwaheri katika kipindi hicho. Kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans kinazungumza na Mkongo mmoja, nafikiri kama sio wawili, ambaye hapa tunamzungumza ni Max Mpia Nzengeli, lakini pia tunamzungumza Joyce Lomalisa Mutambala, ambao hawa ni raia wa taifa la DR Congo ambao wanaendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans. Pengine wana makubwa zaidi ambao watafanya ama vipi, basi tuendelee kusubiri, lakini kazi zao bado zinaendelea kuonekana ndani ya kikosi cha Young Africans na bado wanaonekana kukubalika mbele ya kocha Miguel Gamondi katika kikosi hicho. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, lakini wakati haya kijiri, basi Young Africans wanajuzwa ama tunaarifiwa kwamba huenda sasa wakafunga na kutikisa katika dirisha hili la usajili kwa kushusha mshambuliaji Mkongo ambaye ndo anatajwa huyu ndo funga kazi, na mwisho wa siku atakuja kufanya makubwa zaidi ambayo wananchi pengine wanataraji kuyaona wakienda kuyafanya katika kikosi cha Young Africans. Kama mambo yatakuwa mazuri, basi wananchi hii leo watapokea uthibitisho wa striker wa mabao ambaye anakwenda kutua katika mitaa ya Twiga na Jangwani na kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo wakati taarifa za usajili zikiwa zinaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans na dirisha likitaraji kufungwa leo, kuhusiana na upande wa usajili wa mshambuliaji, tunafahamu kabisa kwa sasa katika eneo hilo Yanga wanaye Kennedy Musonda sambamba na Hafiz Konkoni, lakini wote wameonekana bado si bora katika upachikaji wa mabao. Asilimia kubwa ya mabao ya Young Africans yakifungwa na viungo kama Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua pamoja na Max Mpia Nzengeli, jambo ambalo sasa linamfanya kocha Miguel Gamondi kuhitaji huduma ya mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Na ili kuweza kufanikiwa katika hili, tunaarifiwa kwamba kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ameweza kutaka ama kukitaka kikosi hicho ama uongozi kumletea mshambuliaji haraka iwezekanavyo ili aweze kusaidia timu hiyo kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Na hapa tunaarifiwa kwamba aliyemleta Max Mpia Nzengeli mitaa ya Twiga na Jangwani sasa amewapa Yanga mchawi wa kufumania nyavu Kilangalanga, ambaye huyo unaambiwa kila akigusa imo, labda isifike kwenye mguu wake, lakini akiigusa tu imo imejaa kwenye nyavu. Taarifa kutoka DR Congo zimethibitisha ya kwamba rais wa AC Maniema Union ya DR Congo amewapa nafasi kubwa Young Africans na amewathibitishia ama amewataka kumsajili mshambuliaji wao Glody Kilangalanga mwenye miaka 24 ambaye anasifika kwa uwezo mkubwa wa kasi, nguvu, kufunga na kutengeneza nafasi ama kuzifumania nyasi vilivyo. Na hii ni tayari rais ambaye anamiliki klabu hiyo ama rais huyo ambaye ndiye mmiliki wa mastaa wengi wa Kikongo na ndiye aliyefanikisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Yanga Max Mpia Nzengeli kutoka Young Africans. Tunaambiwa ni sasa amekwisha kuzungumza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kuhusiana na dili la nyota huyu. Kwa hiyo wakati wowote hii leo basi Young Africans wanakwenda kumtambulisha Glody Kilangalanga ambaye anakwenda kufunga usajili wa wananchi baada ya kuweza kukamilisha usajili wa mastaa wawili mpaka hivi sasa, ambaye ametambulishwa na Augustine Okra ambaye ametambulishwa kutoka Bechem United ya huko Ghana, lakini pia Shekane Hamisi ambaye ni mzawa kutoka visiwa vya Marashi Zanzibar huko, akitoka katika klabu ya JKU, na sasa Young Africans wanakwenda kufunga na Glody Kilangalanga kama bull striker, shambuliaji la mabao, na ujio wake sasa unakwenda kumuondoa katika kikosi Hafiz Konkoni ambaye tayari usajili wake wa kwenda Ihefu ni kama umekwisha kukamilika na tayari atakuwa ni mwana mjukuu wa Mbogo Maji. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo, lakini kubwa zaidi tusubiri kuona kile ambacho kitatokea kabla ya dirisha kufungwa leo. Na maoni gani? Usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa karibu na channel hii, endelea kuifuatilia JAhctive TV. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.